Jina langu Mohamed Mupenda Mugabo na mimi ni mkurugenzi ama CEO wa Our Voice by Mupenda na OVM Investment Limited. Kwa sasa niko na brand ambassador vile mnavyomuona pale. Jina lake ni Kanyana Karin. Tupo hapa nani Dar es Salaam kwenye Four Point Hotel na tumekuja hapa juu ya kutembea, juu ya utalii, vitu tunavyofanya fasi mbalimbali. Kama mimi mkurugenzi ama CEO wa Our Voice by Mupenda na OVM Investment Limited. Hii kazi tunaifanya kawaida Marekani na East Africa. Sasa kwa sasa tumeamua tuje hapa nani Tanzania ili tuendelee na kazi ama tuanzishe kampuni zetu ziwe zinatumika hapa Tanzania. Sasa kwenye Our Voice by Mupenda huwa tunafanya vitu wanaita nani kutafsiria, translation kwa lugha la Kiingereza ama interpretation. Sasa wakati ya kutoa huduma, wale watu wenye wanaishi Marekani na wanajua lugha za East Africa bila kujua lugha zingine wanazoweza kutumia Marekani, sisi tunakuja tunakuwa kati yao kuwatafsiria ili waweze kupata huduma yeyote Marekani. Na ndio maana tukiwa tunafanya hiyo kazi inabidi tutumike na watu kutoka East Africa. Juu lugha zingine watu wa Marekani wanaweza kuwa hawajui, wanajua Kiingereza pekee, lakini sisi vile tunakuwa tunataka tupate wale watu wenyewe wanaweza kuhudumia watu wetu wanapoishi Marekani na wanatoka either Uganda, Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi na Congo na hawajui Kiingereza. Sisi tunakuja ndani. Nani agencies za nani za Marekani zinatusubcontract, yani wanatupa kazi. Wakitupatia hizo contract, tunatuma watu wetu kutafsiria wale watu wenye hawawezi kuongea lugha ya Kiingereza na wanaishi Marekani ama nao ni wa Marekani. Baada ya hiyo nani kutafsiria watu hizo translation na interpretation, tunafanya vitu wanaita nani travel consultants. Sasa kwenye travel consultants ndo pale tunakuja tunasaidia watu wenyewe wanataka nani kutembelea East Africa. Kutembelea East Africa tunawasaidia kiaje? Saa hizi sisi tunaelewa vitu ya utalii. Tukiwa tunaelewa vitu ya utalii, kitu tunachofanya, tuseme kwa mfano kama unataka kuja Kenya ama Tanzania, tuongelee Tanzania. Saa hizi tuko Tanzania na ndo tumepanga tuje tukafungue hii nani kampuni zetu ziwe zinapana huduma hapa na zile tunazopana Marekani na nchi zingine za East Africa. Hiyo nani mtu mwenyewe anataka kuja hapa, tunamwelezea mambo ya visa. Ukitaka kwenda Tanzania unaweza ukapata visa namna hii, ha? Kama unataka tunaweza tukakuombea juu tunakuwa tunajua njia. Ukifika Tanzania utapokewa namna hii. Kama kuna hoteli fulani yenyewe unataka kutumia, ni sisi tunakuwa tunafahamu mambo yeyote anayeendelea hapa East Africa, hapa Tanzania tupo, tunakuwa tunaelewa kila kitu. So tunawapatia huduma wakiwa Marekani, wanakuja hapa na wanafahamu kila kitu watakapopata wakifika hapa Tanzania. Baada ya hiyo nani travel consultant, kuna vitu vingine tunafanya, mambo ya visa. Mambo ya visa, kuna watu wengi wanataka kuomba visa au watu wenyewe wanataka kuomba visa wakiwa hapa nani Tanzania, wakiwa Uganda, wakiwa Kenya, wakiwa Burundi, wakiwa Kongo. Hiyo inakuwa kazi yetu. Sisi tunaingia ndani, tunawaombea. Tunawaombea tukiwa Marekani. Sasa kwa nini tunawaombea? Ni juu tunaelewa njia gani unaweza ukatumia. Tunatumika na wale wanaita immigration lawyers wanaishi Marekani. Tunakuwa tunajua kila kitu, njia unaweza kupitia hii visa ikapatikana ama hii visa isipopatikana. Hiyo ndio kazi yetu. Nadhani baada ya visa kuna tena wale watu wanaishi Marekani na wanataka kuomba uraia. Wanataka kuomba uraia, wanataka kuomba hiyo vyeti ya kazi ili uanze ukatumike.
Wanapitia kwetu. Wakipitia kwetu tunawapatia njia za serikali la Marekani. Sisi kitu tunachofanya ni kuwaombea, tunakuwa tunajua kila kitu ama kuwatafsiria. Hatupani hiyo vitambulisho, hatuna hizo nguvu. Tukikuombea visa usije ukasema kwa nini sikupata visa. Hapana, sisi hatupani visa. Yaani hiyo vyeti yote tunakuombea, tunajua njia, lakini hatufanyi nini? Hatuna nguvu ya kukupatia visa. Tunakuombea. Kama hupati hiyo visa, tunaweza tukakwambia ilikuwa hivi. We mwenyewe unaweza kutoelewa kwa nini kupata. Kabla upate hiyo visa, tunaweza kuambia visa hii inahitaji ka uwe na hii kitu. Ndio hiyo. Sasa kuna vitu vingine nataka tunani. Kuna watu wanapata visa, ukimaliza kupata visa inawezekana tunaweza kusaidia kupata air ticket. Ndio tunatumika na Izma Airline. Sasa hiyo air ticket ukiipata na imetokea kwetu Our Voice by Mupenda vile mnavyoiona pale, ama OVM Investment Limited vile tunazo hapa mu East Africa. Hapo sisi tunafaidika kipesa na watu juu tunaongeza kupata wale watu wenyewe wanakuja kwetu kununua ticket. Pesa zinaingia, watu wenyewe wanaenda Marekani ama wanakuja hapa wanaongezeka. Hiyo ni kitu tunafanya. Kitu ingine tuna hiyo nani Mupenda Apartments. Hizo Mupenda Apartments tunazo hapa Marekani, tunazo hapa East Africa tunazo, na tunataka hapa nani Tanzania. Serikali ya Tanzania ikitubali tufungue nani hii kampuni yetu hapa Tanzania, tunaweza tukakuwa na hizo Mupenda Apartments. Ni kusema mtu mwenyewe anatoka nani Marekani amepata nani hiyo nani visa ruhusa ya kuja nani hapa Tanzania, hata hangaika na kusema nilale wapi ha? Kama siwezi kulipa pesa ya nani ya 4 Points Sheraton hapa tupo, inawezekana nitumie Mupenda Apartment Gharama inaweza ikawa ndogo. Sasa sisi Mupenda Apartment tukikubaliwa kutumikia hapa, tutafanya kile kinachowezekana hizi Mupenda Apartment tuzinunue hapa Tanzania, watu wenyewe wanakuja hapa wasiwe na shida yoyote. Kuna kitu ingine tunayofanya kwenye nani, kwenye Our Voice by Mupenda vile mnavyoiona hiyo Our Voice by Mupenda, sisi tunaelewa sheria ya Marekani. Kwa kuwa tunaelewa sheria ya Marekani na ni watu tulisoma sisi wasomi, kitu tunachofanya, kuna watu wanakuwa na shida wakiwa Marekani. Mtu ametoka hapa nani Tanzania, amefika Marekani, hakusoma, hakufanya kitu yoyote, ni kusema haelewi sheria ya nchi tunapoishi. Sisi kitu tunachofanya, tunajua ukipitia hii njia unaweza kupata vitambulisho ulikuwa unatafuta na ulikuwa huwezi kupata. Sisi tunafanya nini? Tunamconnect. Tunafanya hiyo nani connection na serikali ama hizo nani officials ama agencies zinazoshughulika na vitu mbalimbali yule mtu mwenyewe hakusoma anavyotafuta nchini Marekani. Hiyo yote tunaifanya kwa bure. Ikiwa ni vitu ya kunani tunaifanya kwa bure. Saa zingine tunaweza kuwa na watu wengi hupati nani appointment ya kukusaidia, lakini hiyo tunaifanya kwa bure. So mtu yetu kama uko na mtu yako ako nani Marekani na ako na shida, tuseme amekosa vitambulisho kwa mfano na hana kazi, hiyo kitu unaweza kutupigia simu vile unavyoiona pale, ama unapiga nani WhatsApp na hapa nani Uganda ama Kenya, ukitupigia simu kwa kumpitia yule nani brand ambassador vile mnavyomuona, utapata nini? Utapata usaidizi yeyote. Na hiyo ukipata hiyo usaidizi hutapana pesa yeyote, utasaidiwa kulingana na vile ulivyotuelezea kwa kutuambia ukweli, wewe huna kazi. Kuna watu wanaishi Marekani na hawawezi kutumika. Sasa kama huwezi kutumika, hatutakuomba pesa, tutafanya kile kiwezekanazo upate vitambulisho ya kutumika kutoka serikali kama inawezekana. Sisi vile tumewaambia hatupani hiyo vitambulisho. Nadhani hizo ndo huduma tunazo patia watu. Hiyo ni Our Voice by Mupenda, na tunaweza kushuka chini tunaongelea OVM Investment Limited yenye inamilikia hizo nani Mupenda Apartments hapa East Africa, na tunapotaka Kufungua hapa Tanzania, tuwaletee hizo Mupenda Apartments. Hizo Mupenda Apartments zitasaidia wananchi, mtapata kazi, na baada ya kupata kazi mtapata watu wenyewe watakuwa wanakuja wanatumia. Serikali peke yake itapata nini? Ushuru. Na hizo kuzipata, mnaweza mkampitia huyu nani, brand ambassador, ama mnaweza kunipitia. Na ninawaambieni watu wote wanapoomba visa, mtu asije akakwambia sijui nipe milioni 5, nipe milioni 2, nipe milioni 3, nitakupatia visa ya Marekani ama nitafanya hivi. Hapana, pitia sisi kwetu. Sisi hatutakuomba pesa yoyote. Kwa nini hatutakuomba pesa yoyote? Ni juu sisi tunajua kwamba visa, sisi tunatoa visa. Na hapa Tanzania watu tunayoelekea ili waje hapa Tanzania, hakuna mtu mwenye anapata visa kutoka kwa yule mtu. Sisi tunawaombea watu. Sasa tukikuombea, kwa nini tukuombe hizo pesa zote? Hatuwezi tukafanya hiyo. Na lipe mtu yeyote akikwambia sijui anataka milioni 2, milioni 3 ili akupatie visa ya Marekani, usikubali. Kuja kwetu tutakusaidia bila kulipa hizo pesa nyingi sana. Kitu tutakufanyia, utalipa hizo pesa za serikali zinazohitajika, na kuna nafasi inakuwa inajulikana umelipa hizo pesa, na ikiwezekana unaweza ukatoa hizo nani ya huduma ya travel consultants. Travel consultant kwetu hikwake nani juu ya dola size tuko kwa dola 200 za Kimarekani. Vingine vyote utakuwa unalipa nafasi unapashwa kulipa. Hakuna mtu atakwambia sijui napashwa ufanye hivi, hapana. So kila mtu atakayetuangalia kwenye mitandao, atakapoongea na nani na brand ambassador, atakapoongea na mimi, ajue kwamba hakuna mambo ya kusema eti umenyanyaswa pesa zako, juu sisi tunakuwa tumehudumia na umelipa zile pesa unapashwa kulipa kwenye serikali. Wanatoka hapa walisoma, anapata hiyo visa, ni watu walisoma vitu ya hotel management sana sana, hii vitu ya nani, hospitality industry. Au watu wanapata juu Marekani tunakuwa tunawahitaji waje watumike kwenye hotel. Kutoka kwa hiyo watu wenyewe walisoma nani nursing, ama walisoma nani madoctors, au watu walisoma vitu ya madaktari, ha? Kutunza watu, nursing, au watu wanaweza wakapata hizo visa, wanakuja wanatumika kwetu juu tunakuwa tunawahitaji. Na kuna watu walisoma science. Saa hizi nani Marekani kama nchi inataka au watu wenyewe walisoma science, juu wakija Marekani wanapata kazi. Yani wanatusaidia kujenga nani, kujenga nchi wakipata hiyo kazi, na wanaendelea kutumia science zao chini Marekani. Zaidi ya hiyo, kuna watu wenyewe walifanya nani IT, information technology, na hao wengine tunaweza tukawaombea nini visa za kazi. Kuhusu ile swali umeuliza kuhusu nani ya utalii, ndio tunafanya watu, kila mtu yeyote anaweza kuombewa visa ya nini, ya kuja kutembelea Marekani. Tunataka watalii waje, hata ukiwa ni kilema, hata ukiwa hukusoma, hata ukiwa huwezi kuongea, tunaweza kuombea hiyo visa kama una vifaa vinavyohitajiwa. Kwa nini? Tunataka kila mtu ana haki yake ya kuja atembele Marekani, ha? So tunakuombea kila aina yeyote mwenye anataka hiyo nani visa ya kuja kutembelea Marekani, tuko tayari. Bora uwe na vile vitu vinavyohitajiwa vyenye hatuwezi kutoa hapa juu ni ile consultancy tunayofanya. Mitandao ya kijamii tunapatikana, ni kusema ukitia jina Our Voice by Mupenda unatupata kabisa, unatupata kwenye Twitter. Saizi inakuwa ni X. Ilikuwa nani Twitter, lakini sasa hii wanaita X. Unaweza ukatupata kwenye YouTube, ukiweka nani Our Voice by Mupenda LLC YouTube tupo, na ukiingia kwenye Facebook Our Voice by Mupenda tupo, ukiingia Instagram tupo Our Voice by Mupenda ama OVM Investment Limited, hizo zote unaweza ukatupata. Nadhani tuko kwa na TikTok nimeona tupo Our Voice by Mupenda. Yeah.
Nadhani hiyo mitandao unaweza ukatupata.
My name is Kanyana Kalin. I'm the brand ambassador of OVM Investment and our Voice by Mupenda. And I'm here with the CEO Mupenda. So I'm here to tell you about our company and what we do and what we are coming to provide you here in Tanzania and all East Africans. Yeah. From the services we provide, so we apply people for visas, people who want to come to USA or Canada from East Africa, either Tanzania or Uganda, Rwanda, and Kenya as well, and also Burundi. So when you apply for visas, and also we help you to find an apartments and work in USA or Canada. So from people who want our services, either apartments or want to apply visas or want to visit, or for the translation any, you can find us on Instagram by our Voice by Mupenda or OVM Investment. And also we have Instagram account, we have Twitter, and also we have provided the WhatsApp for the whole like USA and Uganda, any of the companies. Yeah. So the difference between us as our Voice by Mupenda with any other company, for us we are so secure and we don't ask for any money for applying you for visa. So if you want to apply for visa, you just come to us, even you tell us what kind of visa, and we listen to you. Like we even advise you which kind of visa you can apply and that can pass and the way you can get in USA. So the way other companies ask for maybe 2 millions or 3 millions, for us we don't ask for any amount of money. So it's so secure and safe. So the message I have for all East Africans, on all East Africans who are located in USA or Canada. So you all of us, you are welcome to our company. Either you want a service for applying visa to go to Canada or USA while you are here in East Africa, or the ones who are East Africans and already they're in USA or Canada wants to apply for a green card or permanent residence. So you are welcome to our company and we'll help you the most.